Ukiona mume wako anakabeba katoto na kanga hivi, anaangalia kama aka kaa kwangu au kuna mtu alinisaidia. Kuna wakati unaangalia tutoto twako nasema aka kwamba nikaa kwangu. Na Mungu alivyo waajabu, hakuliko na mashaka nake, ndio kanakupenda, ndio kila wakati dadi, baba, unatamani kusema, lakini unajifariji kwamba anyway uumbaji wa Mungu unaendelea. Maana unakuta wewe ni mweusi, mke wako mweusi. Unasema anyway Mungu ana rangi nyingi, anaweza kaileta yoyote kwa utukufu wake. Tusonge mbele. Amen. Wanaume, usiende kuchunguza watoto wako. Usianze kusema hey, Mgogo amenishitua, ngoja nikaangalie. Utajiletea matatizo yasiyo na sababu, kwa sababu unaweza kuwa mashaka na watoto wako wakati hata wewe baba yako aliyekulea. Usijiletee matatizo yasiyo na sababu. Unajua, nawaambiaga watu, umri tulionao sasa ni wa kutafuta amani ya moyo. Usitafute vitu vingine vitakavyokuondoa mapema. Tafuta amani ya moyo. Unasema hata kama unajifariji kwamba sio kila maembe, maevakado, si manini yaliyo kwenye shamba la mtu alipanda yeye. Mengine kuna watu walikuwa nakula embe wakatupa ikaota, wengine walikuwa nakula ni ikaota. Mwenye shamba anapalilia, analima, matunda atakayekula ni nani? Mwenye shamba. Using'oe mti kwa sababu hukumbuki ulipanda lini.